Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi Wangu Mmoja na wa Pekee, yani My One and Only, ambapo mtunzi wa simulizi ni Amani Kigoi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na msimuliaji wako pia ni mimi Director Owen kutokea hapa hapa Simulizi Mix. Kumbuka kwamba simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp, ambako huko kuna simulizi nyingi mpya ambazo hazijapatikana sehemu yoyote bado. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, kwa sababu pia simulizi zetu zote zinakuwa zinapatikana huko pia. Lakini WhatsApp tucheke kupitia 0677 062 012. Katika sehemu ya kwanza kabisa tuliishia pale ambapo Diana na Brandina walikuwa wamekubaliana kwamba Brandina aweze kumwandalia Diana magauni mazuri matatu ambayo ataweza kuyatumia katika shindano lake la mitindo. Huku Diana akimwahidi Brandina kwamba ataweza kumsaidia kuhakikisha kwamba yule ambaye yeye Brandina anampenda basi anakuwa wake. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya pili, nitakujuza mengi. Tutaendelea tulipokuwa tumeishia. Sasa nataka uanze kuandaa leo mavazi matatu tofauti kwa ajili yangu. Usijali, nitafanya hivyo. Huku akitaka kuondoka lakini akazuiliwa na Diana. Ngoja kwanza nikupe vifaa. Huku akichukua tepu, mkasi na sindano. Hii ya nini? Aliuliza baada ya kuona ile tepu. Si kwa ajili ya kupimia jamani. Mimi sijawahi kutumia hivyo vitu. Ndio sasa nataka utumie ili uwe bora kama unawasifia. Huku akimkabidhi vile vifaa. Sasa tunapata wapi vitambaa na haujaniambia mavazi ni aina gani? Wow, umenikumbusha kitu cha maana sana. Sasa njoo ukae hapa ili kusudi nikuelekeze cha kufanya. Ile Brandina anakaa kitandani, mara mlango wa chumba cha Diana ukafunguliwa na aliingia Mrs. Chako huku akiwa anashangaa baada ya kumkuta Brandina pale ndani. We idiot, umefuata nini huku? Huku akimsogelea kwa hasira na kumtaka anyanyuke pale kitandani. Samahani mama. Huku akiwa ananyuka kwa unyenyekevu kweli kweli. Mshenzi wewe, hebu toka nje. Alimalizia na kofi zito lilotoa shavuni mwa Brandina. Usijali Brandina, nitakuja huko kwako sawa eh? Sawa madam. Huku akiwa anatoka na ile magauni yake na kumfanya Mrs. Chako abaki akishangaa. Sasa kwa nini mrudishie ile magauni? Acha ende nayo. Kwanza ni magauni ya kishamba, hayana hata mvuto wote. Kwanza tuachane naye. Kuna jambo nataka nikueleze bwanangu. Jambo gani tena? Kuna ofa hapa nimeletewa kuhusiana na wewe. Ofa ya nini? Kampuni ya Doni inakuhitaji na ameniambia kwamba atakuwa na kulipa mara mbili zaidi ya kile unacholipwa kwa sasa hivi. Mama, nisikilize sasa mwanangu. Hebu fikiria kwanza kuhusiana na pesa utakayolipwa. Halafu ile kampuni kubwa sana itakutangaza mwanangu. Mama, hebu usiwe mtumwa wa mawazo na kuwa mvivu wa kufikiri. Tatizo lako mama, una tamaa sana. Kama ile kampuni ni kubwa, kwa nini ameshindwa kumtangaza mdogo wake? Na yeye si ni modo kama mimi? Lakini mwanangu, mama, naomba unisikilize. Ile kampuni licha ya kuwa kubwa kiukweli wanahitaji mimi kwa kusudi niwatangazie wao kampuni yao. Kwa kifupi wanataka kunitumia kwa maslahi yao na sio kunisaidia mimi. Kama ni hivyo, kwa nini sasa niambie kwamba eti wewe kikatatu mpe Brandina maana ameona kitu kwake? Kwa umemwamini? Naenda kafikiria mara mbili mbili mama. Ukipata jibu nadhani utaungana na mimi. Huku Diana akitoka chumbani kwake na kwenda kwenye nyumba ya Brandina. Huyu mtoto atakuwa amekumbwa na wazimu eti eh? Idiot. Huku na yeye akitoka nje. Ilikuwa ni usiku wa majira ya saa 2 huku kwa mbali kimvua kikiwa kinanyesha taratibu, na Madam Blandina alikuwa hajalala chumbani mwake. Alionekana kuwa busy sana akijaribu kubuni mavazi atakayotakiwa kuyavaa Diana siku ya mashindano. Kiukweli upele ulimpata mkunaji mwenye kucha na alikuwa akiukuna haswa mpaka ukawa unatoa damu. Si unajua upele unaowasha ukiwa unakuna ndo unazidi kuwa na raha, lakini mwishowe unakuwa na maumivu makali na damu kumiminika. Akiwa anaendelea kufanya yake, mara mlango ulifunguliwa na Diana aliingia huku akiwa anatabasamu na kusimama mbele ya Brandina. Karibu madam. Huku akiacha alichokuwa anakifanya na kusimama. Usijali, kaa tu chini. Huku na yeye akikaa pembeni yake. Ndo naanza kujaribu kubuni nakshi nakshi hapa za kuweka kwenye hiyo gauni. Sawa sawa, anataka utengeneze mavazi, moja la ubunifu, vazi jingine la ofisini na vazi jingine la ufukweni, alafu unibunie gauni moja zuri la kuingilia ukumbini. Okay, ila nahitaji muda sana kuandaa yoyote.
Au shindano lenyewe liko mbali sana? Usijali kuhusiana na muda. Wewe fanya tu kwa kujiamini na kwa utulivu mkubwa sana. Nataka ufanye taratibu kwa maana kuna mwezi mzima mpaka kufikia hilo shindano. Kama ni mwezi basi huo muda ni mwingi sana tu wa kutosha. Ngoja sasa nikuache ili kusudi ufanye kazi yako kwa redio unaotakiwa eh? Huku akiwa ananyenyuka na kutoka nje ya chumba cha Brandina. Brandina alibaki akihangaika na mambo yake huku akionekana kama mtu aliyekuwa akiumiza kichwa kubuni yale mavazi aliyokuwa ameelekezwa na Diana, na alikuwa ameandika pembeni kwenye karatasi chake kama kumbukumbu ili kusudi asije kusahau alichoelekezwa. Akiwa anahangaika kukata mara kupima baadhi ya vitu pale pale umeme ukazima na kujikuta Brandina akichukia na kufungua dirisha huku akichungulia nje kwenye nyumba kubwa. Alikuta nyumba kubwa umeme ukiwa unawaka kama kawaida, lakini kwenye zile nyumba wanazoishi wao zilikuwa zimezimwa umeme. Hamna faida ya kulala huku umeme unawaka usiku kucha hapa. Alisikika Mrs. Chako akizungumza huku akitabasamu na kutoka kwenye switch ya kuzimia umeme na kwenda kuchungulia dirishani kutazama kwenye kile chumba cha Brandina. Sasa nitafanyaje hizi kazi mimi? Brandina alijizungumzisha vile huku akiwa anashangaa nje na kujishika tama asijue nini cha kufanya. Mara ghafla alipata wazo na kurudi ndani haraka haraka huku akitafuta kibatili chake alichokuwa anakitumia muda mrefu na kuanza kutafuta kiberiti. Alipopata akawasha kibatali na kikakubali na mwanga ukapatikana, japo ulikuwa ni mwanga hafifu sana ambao ulikuwa haulingani na ule mwanga wa umeme. Lakini mtoto wa kike hakujali sana, ndo kwanza aliendelea kuchapa kazi. Muda ulienda sana hadi ilipofika saa 5 usiku na Brandina alionekana kuchoka sana kwa kukaa sana kwa muda mrefu, na mvua iliongezeka huko nje na kufanya saa zile sehemu zilizokuwa wazi juu zianze kuvuja na maji yalikuwa yanaangukia ndani. Alianza sasa kuchukua baadhi ya mabakuli na kuyakinga kwenye zile sehemu zilizokuwa zinavuja vuja maji. Aliendelea kufanya mambo yake na akawa hana habari hata ya kuvuja kwa ile nyumba yake, alikuwa hana habari kabisa. Lakini akiwa anaendelea kufanya kazi yake huko nako nje, mvua ikawa imepamba moto. Lakini kuna muda Brandina alijikuta kama anashangaa, kwa maana alihisi kama maajabu yanaendelea ndani ya nyumba ile. Alibaki akishangaa kuona zile sehemu hazivuji maji tena, na wakati huo nje mvua ilikuwa ni kubwa na ilikuwa imechicha mabala. Hivi naota ama? Huku akisimama na mkononi akiwa ameshika mkasi wake. Wakati akiwa anashangaa, mara mlango uligongwa. Alibaki anashangaa akijiuliza maswali kichwani, kama kuna mtu anagonga mlango basi ni nani? Na amewezaje kuja kwenye nyumba ile huku mvua ikiwa inanyesha? Taratibu alisogea na kuufungua mlango, lakini alibaki ameshangaa baada ya kumkuta Damian akiwa amesimama mbele yake huku akiwa ameloa mwili mzima. Naweza kuingia? Ndio. Huku akimpisha apite na kuufunga mlango. Waliingia ndani na Brandina alichukua shuka yake moja na kumtupia ili mradi ajifute na kujikausha mwili wake. Damian alianza kujifuta huku akiwa anavua shati lake na kisha kulitupia chini na kubaki akijifuta mwili wake taratibu, na Brandina akabaki akimshangaa. Unaweza kunisaidia? Huku akimpa shuka ili kusudi amfute mgongoni. Why not? Akimaanisha kwa nini hapana? Huku akichukua na kumfuta mgongoni. Wait. Akimaanisha subiri. Huku Damian akiwa amemgeukia Brandina. Walibaki wakitazamana na kushangaa, lakini kilichokuwa kinamshangaza Damian ni kuona Brandina anazungumza Kiingereza. Umejifunza lini Kiingereza? Amenifundisha Diana. Huku akiwa na wasiwasi. Kweli? Ya, kwa nini kudanganye? Huku akiwa anaendelea kumfutafuta mgongoni kwa mahaba. Damian akiwa anafutwa akajikuta akimgeukia Brandina na kumkumbatia huku akitizamana. Taratibu alijikuta akisogeleana na kuanza kunyweana ndimi zao huku akiyafumba macho yao kwa hisia kweli kweli. Waliendelea kufanya yao taratibu na kujikuta wakijitupia kitandani na kuanza kuvuana nguo moja baada ya nyingine. Mwisho wake walijikuta wapo kama walivyozaliwa na kuanza kulambishana utamu ambao walipewa kipindi wakiwa wanaumbwa. Kwa kifupi tu, hawa watu ni wapenzi wa muda mrefu, na hata zile nguo zilizokuwa kwenye begi la Brandina zilikuwa zimetumwa na Damian, na ndiye yule aliyemtaja kama one and only wake. Na mapenzi yao walianza tangu wakiwa wadogo, na alishamiri kwa kiasi kikubwa kuwafanya wawe na furaha kila wanapokutana. Lakini kwa Damian alifika na kujikuta akichukia sana kumtazama Brandina kwa jicho la hasira, na yote hiyo ni kutokana na kumkuta akiwa amevaa nguo zake za kawaida na sio zile nguo alizomtumia.
Na kilichokuja kumuumiza zaidi baada ya kumkuta dadake ndiye amevaa gauni alilokuwa amemtumia Brandina sambamba na viatu vyake. Walipomaliza kufanya yao, walijikuta wanakaa kwenye kona ya kitanda na kubaki wakitazamana, huku kila mmoja akiwa anawaza lake kichwani. Naomba unisamehe kwa sababu sio mimi nilitaka itokee vile. Brandina alianza kujitetea kwa mpenzi wake. Usijali, kila kitu ameshanieleza Diana. Lakini si umemwelewa? Ndiyo, kwa nini simuelewe na wakati kila siku waga ni muelewa kwangu? Asante. Huku akinyanyuka na kwenda kumbusu shavuni huku akikumbatiana. Sasa utamaliza saa ngapi kazi yako? Nadhani mpaka kufika asubuhi nitakuwa tayari nimeshamaliza gauni moja. Huku akitabasamu na kutizama gauni moja alilokuwa ameshaanza kuliunganisha. Inapendeza, halafu nimekuwekea juu turubai kubwa ambalo halitoruhusu maji tena kuingia ndani. Kweli? Ya, kweli, na ndio maana uliona kwamba nimelowana mwili mzima. Nilikuwa kwa najaribu kuliweka sawa. Asante sana, sio hata nikulipe nini. Mapenzi yako tu ni malipo tosha sana kwangu. Uwepo wako ni zaidi ya zawadi yoyote ya thamani hapa duniani. Nahitaji uwepo wako kila nitakapokuwepo. Nadhani utakuwa umenilipa zaidi hata nilichokifanya. Usijali kwa hilo. Huku akitoka kitandani na kuchukua shuka na kujifunika mwilini mwake na kwenda kukaa chini akiendelea kushona ile gauni lake. Muda huo huo Damian alibaki amejilaza kitandani na kujifunika huku akimtazama mpenzi wake aliyekuwa anahangaika na kazi zake. Alimtazama kwa muda mrefu hadi pale alipopitiwa na usingizi na kulala jumla. Kilikuwa sio kitendo cha ajabu kwa Damian kulala kwenye nyumba ya Brandina, kwa maana hata kipindi kabla hajaenda kusoma nje ya nchi alikuwa akifanya hivyo. Brandina aliendelea na kazi yake na mwisho wa siku alijikuta akimtazama Damian na kubaki akitabasamu, akanyuka taratibu na kwenda kumfunika vizuri. My one and only, I love you my handsome. Brandina alizungumza kwa kitabasamu na kumtazama mpenzi wake. Aliachana naye na kurudi kushona gauni lake huku akiwa mwenye umakini mkubwa kichwani. Mambo yalikuwa yameiva kwake kwa sababu alikuwa akifanya jambo alilokuwa analipenda kutoka moyoni mwake. Na mwisho wa siku alijikuta anapitiwa na usingizi, lakini kwa bahati nzuri akawa ameshamaliza kulishona lile gauni lote. Asubuhi ilipofika, mtu wa kwanza kushtuka kutoka usingizini alikuwa ni Damian, na alipoamka alimkuta Brandina akiwa amejilaza chini sakafuni na gauni lake mkononi, huku akiwa hajitambui kabisa. Taratibu Damian alinyanyuka kutoka kitandani huku akiwa uchi wa mnyama na kwenda kumnyoa mpenzi wake akiwa bado amelala. Taratibu alimnyanyua na kumlaza kitandani huku akiwa anamtazama kwa kutabasamu na kumbusu kwenye paji la uso wake. My one and only, I love you my cute. Huku akitabasamu, lakini ghafla alishtuka baada ya kusikia sauti ya mama yake ikimuita Brandina. Damiani sasa akaona ni msala unataka kumwangukia pindi mama yake akigundua kwamba amelala kwa Brandina, maana waga nasikia tu kitu ya kwamba Brandina na Damiani wana mahusiano ya kimapenzi, lakini hakuwahi kuwashuhudia. Na kisa cha kutaka kila siku Brandina afukuzwe nyumbani ili kusudi lengo lake la mwanae kuoana na Queen liweze kutimia. Kwa nini Mrs. Chako alikuwa akilazimisha mwanae amuoe Queen? Jibu la hilo swali litakuja kupatikana mbele ya safari. Tuendelee kuwa pamoja. Brandina, ilisikika sauti ya Mrs. Chako ikiita huku akija kwenye ile nyumba ya Brandina. Hapa bila kutumia akili ya ziada nitaumbuka humu ndani. Damian alizungumza huku akiwa anajaribu kuangazangaza kila kona na kuchukua nguo zake ili mradi tu aweze kujistiri. Alivaa haraka haraka, lakini kabla hajamaliza kuvaa vizuri alihisi mlango ukiwa umeguswa na mtu akitaka kuufungua. Hivi nakuita muda wote huu unisikie? Huku akisukuma mlango na kuingia ndani kwa fujo. Kwanza alibaki akishangaa na kutumbua macho yake baada ya kuingia ndani. Alikuwa ni kama ameona kitu cha ajabu kisichoaminika mbele ya macho yake. Alishusha pumzi nzito na kubaki ameshika kiuno, kisha akaanza kupiga hatua kusogea kitandani alipokuwa amelala Brandina. We mpumbavu, unalalaje mpaka saizi? Huku akivuta shuka lilokuwa amejifunika Brandina na kumkuta yuko uchi kama alivyozaliwa. He, ndo nini hivi? Mbona amelala bila nguo? Akiwa anamuuliza Brandina swali lile, huku nyuma yake Damian alikuwa anachomoka nyuma ya mlango na kutoka nje. Brandina alibaki akimshangaa Damian alivyokuwa anachomoka ndani, huku Mrs. Chako na yeye akiwa anamtazama Brandina kwa hasira. Hivi si naongea na wewe? Kwanza unalalaje mpaka saizi we mbwa?
Alimaliza na kofi iliyotoa kwenye paja la Blandina. Mama, nisamee, nilipitwa tuna usingizi. Huku akijaribu kulivuta shuka jistili mwilini mwake. Hebu toka kitandani kwanza. Unazungumza na mimi bado uko kitandani umelala? Ndo adabu ya wapi hiyo? Alimvuta miguu hadi alivyomwangusha chini na kufikia kukaa chini kwa makalio. Oh mama, umeniumiza kiuno. Idiot, nyanyuka mshenzi wewe. Huku akichukua lile shuka na kulikusanya mikononi mwake na kulitupia kitandani. Haya, vaa nguo zako na ukaanze kazi. Wageni wanataka kunywa chai, nyewe mmelala. Taratibu Blandina alinyanyuka kutoka pale chini na kutafuta nguo zake, lakini akiwa anatafuta nguo zake za kuvaa, mara ghafla aliona lile gauni lililokuwa limeshonwa usiku wa jana. Kwanza yeye mwenyewe akabaki analishangaa kwa uzuri wa lile gauni. Akaamua kuliokota na kulinyanyua huku akiwa analitazama. Wakati akiwa anatazama lile gauni, mara Mrs. Chako naye akalipenda na kubaki amelitumbulia macho ya tamaa. Usivae hilo. Mrs. Chako alifoka huku akiwa anampokonya na kulishika mkononi. Huku nje alionekana Damian akiwa anatoka kwenye nyumba Blandina huku akiwa anawaza kichwani mwake. Mara akajikuta wamepamiana na dada yake aliyekuwa na yeye anaelekea kule alikotoka kaka yake. We vipi? Diana alimuuliza huku akiwa na mshangao kaka yake usoni. Safi, kwani vipi? Ina maana leo asubuhi asubuhi umemkia huku? Hamna, nilikuwa nafanya mazoezi. Na usingizi ulionao huo? Hayo mazoezi ulikuwa unayafanyaje? Ah, kwani vipi? Mbona maswali mengi? Kwani wewe ni polisi? Ndugu yangu, utakuja kufa bure. Yaani unaacha mchuchu ndani unaenda kulala kwa Blandina? Hebu funga bakuli lako basi. Hebu nenda kaoge utoe wenge kaka. Huku akimsukuma kaka yake na kuelekea kwa Blandina. Yaani tabia yako sana kwamba inataka kuota mizizi. Huwezi kuamka mpaka nije nikuamshe kila siku. Mrs. Chako aliendelea kubwata huku akiwa amesimama nyuma ya Blandina aliyekuwa anavaa nguo zake ili kusudi aingie kazini. Fanya haraka mshenzi wewe, idiot. Idiot? Alisikika Diana akimuuliza mama yake. Yaani bora tulivyokuja kunisaidia, maana huyo mshenzi sijui amekuwaje siku hizi. Ah, tatizo lako naye mama, napenda kufanya mambo yako haraka haraka. Huku akichukua lile gauni alilokuwa amelishika mama yake na kulikamata yeye. Mama, tayari. Blandina alizungumza huku akiwa anasimama na mikono yake akiwa ameifunga kwa mbele na sura akiwa ameinamisha chini. Niachie mimi mama. Hebu nenda tu nitakuja naye mimi. Diana alimdakia mama yake na kumtaka aondoke, ye atamalizana na Blandina. Usimlelee kama yai huyu. Maana nawe siku hizi sikuelewi unavyoanza kumtetea huyu mbwa. Idiot. Message chako ama wenyewe akina Dongo walikuwa wanamuita mama idiot kwa sababu alikuwa hawezi kuzungumza kwenye mazungumzo yake bila kulitaja hilo neno. Sawa mama idiot. Diana alizungumza akiwa anamtizama Blandina kuashiria kwamba kuna kitu anataka kukisikia kutoka kwake. Asante madam. Blandina alizungumza huku akishusha sura yake chini kuashiria unyenyekevu. Usijali Brandi. Vipi, ulifanikiwa? Ndiyo. Liko wapi sasa? Hilo hapo umelishika. Diana alishangaa na kulitazama lile gauni alilokuwa amelishika bila kujua kama ndilo gauni lake alilokuwa ameshonewa na Blandina. Kwanza hakujua kabisa kama ndo gauni lenyewe, kwa maana alimkuta mama yake amelishika na akajua ni gauni la Blandina alilopokonywa ili asivae. Alikunjua lile gauni kisha akawa amelining'iniza hewani kwa kulishikilia kwa mikono yake miwili. Kwanza akabaki kubutua na kulitazama kulitumbulia macho yake kama mtu aliyekuwa amekutana na jini hivi. This is so fantastic. Yaani akimaanisha kwamba hii ni ajabu kweli kweli, huku akiwa analitazama kwa mshangao. Ila utanisamehe sana kama itakuwa na dosari yoyote ile, kwa sababu usiku umeme ulikatika. Umeme ulikatika? Diana aliuliza huku akishangaa, na kilichomfanya shangae ni zile habari za kukatika kwa umeme, kwa sababu nyumba yao ina generator la automatic. Yaani umeme ukikatika basi linajiwasha moja kwa moja na mambo yanaendelea kama kawaida. Hakutaka kujadiliana sana masuala ya umeme, cha zaidi akaliweka lile gauni kitandani na kulitazama kwa umakini, huku akiwa haamini kwa kile alichokuwa anakiona. Alimtazama Blandina kisha akaenda kumkumbatia kwa furaha, huku akicheka na kumpiga piga mgongoni mwake. Okay, twende sasa chumbani kwangu. Kuna baadhi ya vitambaa nimevinunua, nadhani vitakufaa kwa ajili ya kazi yako. Okay, sawa. Huku wakiongozana na kutoka nje ya nyumba ile. Kuna maisha baada ya hapa. Damian alizungumza huku akiwa amekaa na mpenzi wake kwenye fukwe ya bahari ya Hindi, kisiwani Mafia wanakoishi. Natambua hilo, lakini shida inakuja ni kushindwa kujua hayo maisha ya baadaye yatakuwaje kwa upande wako.
Ni kweli usemalo, lakini kila mmoja wetu ana ndoto zake, na hizo ndoto ndo maisha yako ya baadaye baada ya mapito yote tutakayoyapitia. Lakini kuna muda najiuliza mimi ni nani? Na kabla ya kuwa hapa nilishawahi kuwa wapi? Brandina aliuliza hayo maswali huku akiwa anatazama bahari kwa jinsi mawimbi yalivyokuwa yanambamba na kingo zile za bahari. Kama kuna watu wanaishi na wewe wanakuzunguka na kufanya kuwa mtu mwenye thamani, hupaswi kabisa kujiuliza hayo maswali. Sawa, lakini kwa mtu aliyekamilika na kupevuka lazima atajiuliza hayo maswali. Unajua kwa nini waga najiuliza sana hayo maswali? Hapana, sifahamu. Kwa sababu kuna muda kichwani zinanijia taswira nyingi nyingi tu ambazo hata sizielewi. Kuna ndoto naziota kila mara kwamba nilishawahi kuishi sehemu fulani hivi mbali na hapa. Hizo si ni ndoto tu lakini? Hapana, ni maisha yangu halisi, kwa sababu huwa hata kwenye mawazo yangu ya kawaida tu waga yananiambia kuwa kuna sehemu nimetoka, na sehemu yenyewe ni sehemu yenye sanamu kubwa sana mlimani. Brandina alizungumza kwa utulivu na umakini mkubwa. Kwani kuna tatizo lolote limekukumba? Hapana, unaweza kuniambia jina langu ni nani? Mbona ni swali ambalo liko wazi kabisa jamani. Wewe si unaitwa Brandina au? Hapana, Brandina sio jina langu. Nadhani hata wewe unajua ni wapi nilipotoka. Ile kauli ya Brandina ilimfanya Damian atulie na kumtazama mpenzi wake kwa mshangao, kwa sababu alikuwa anajua kweli kabisa hilo jina la Brandina lilikotoka. Mawazo ya Damian yalimrudisha kipindi alichokuwa kijana mdogo kabla ya kukutana na Brandina huyu wa sasa. Alikuwa bado mvulana mdogo wa miaka 7 na alikuwa akimpenda sana msichana mmoja mwenye umri kama wake aliyefahamika kwa jina la Blandina, na kila walikokuwa wanaenda basi watoto wawili lazima watakuwa wote, iwe nyumbani, shuleni na hata mtaani wanapocheza na wenzao, walikuwa wako pamoja. Watu wengi walijua kwamba ni ndugu ama mapacha wasiofanana kwa jinsi walivyokuwa wanapenda kuwa pamoja kila mara. Siku moja waliamua kwenda kucheza kwenye fukwe na watoto wenzao, lakini haikuwa rahisi sana kwa Damian kukubali kwenda kucheza baharini, lakini kupitia Brandina ilimbidi akubali kwenda kwa sababu yeye ndiye alitamani kwenda huko. Walikuwa watoto wapatao 5 na wote walikuwa wakikaa mtaa mmoja. Walikuwa siku zote wakicheza pamoja na wazazi wao walikuwa wanafahamiana vizuri tu. Katika michezo yao huko baharini, wale watoto kwa bahati mbaya Blandina akateleza na kwenda kuangukia kwenye bahari ambapo kidogo kulikuwa na kina kirefu. Watoto wote walikimbia na kumwacha Damian akihangaika kumsaidia rafiki yake kipenzi hadi pale alipomshuhudia amezama kabisa kwenye maji. Damian alilia sana na kuanza kuita watu ili waweze kuja kutoa msaada, lakini kwa bahati mbaya wavuvi wengi walikuwa wako mbali sana na eneo lile alilokuwa amezama Brandina. Ilimbidi Damian atoke na kukimbia huku analia kwenda kwenye mitumbwi ya wale wavuvi ili kusudi waje kumsaidia kumwokoa rafiki yake kipenzi. Alifanikiwa kuwapata wavuvi kama wanne hivi na wote wakaja hadi eneo la tukio na kuzama ndani ya maji. Walifanya kazi ya kumtafuta yule mtoto mpaka jua lilipoanza kuzama, na wazazi wa wale watoto sasa wakawa wanakuja na kumkuta Damian akiwa na uchungu huku amekamata mdoli ama mwanasesere wa Brandina. Mr. Chako akiwa na mke wake na wao miongoni mwa wazazi waliokuwa wamekuja kushuhudia tukio hilo. Hadi wazazi wa Brandina wao walifika huku wakiwa na wasiwasi mkubwa juu ya binti yao. Hatimaye ilipofika saa 1 usiku mwili wa Brandina uliweza kuopolewa baharini akiwa ameshakufa zamani kabisa. Watu wote walihuzunika sana na wazazi wake walibaki tu kuwa na maumivu makali mioyoni mwao. Mama yake Brandina alizimia mara tatu bado akiwa pale baharini wakifanya utaratibu wa kuipeleka maiti ile mochwari. Kiukweli ulikuwa ni msiba mzito kwa watu wale kwa ule mtaa, kwa sababu hawakuwahi kukutwa na zahama kama hiyo ya mtoto mdogo kwenda baharini na kuzama mpaka kufa maji. Damian alilia sana tena sana na kujikuta akibakia na ule mdoli wa marehemu rafiki yake Brandina. Ilikuwa ni ngumu sana kwake kumsahau yule rafiki yake, ikawa inamtesa sana kichwani. Alifikia hatua hata usiku alipokuwa amelala alikuwa akimuota Brandina anamjia na kuhitaji kuondoka naye ili wakaishi wote. Damian alikumbwa na ndoto nyingi sana usiku zilizomfanya abaki akiweseka mara kwa mara. Ilikuwa ni ngumu sana kusahau ile hali na kumsahau yule mtu, lakini ilibidi wazazi wake wamsaulisha kumpeleka sehemu mbalimbali kwa sababu ya kuondoa yale mawazo kichwani mwake. Na ndio maana Damian amesoma sana nje ya nchi, na sababu kubwa ilikuwa ni hiyo ya kutaka kusahau kabisa kuhusiana na Brandina, rafiki yake kipenzi. Mwisho wa siku hata wazazi wake Brandina walihama pale kisiwani na kurudi kwao pwani.
Na kuzidi kufanya mtaa ule upoe, kwa sababu watu wengi walikuwa wameshazoea kama majirani na wengine waliishi kama ndugu. Ndipo sasa mwisho wa siku Mr. Chako alifanikiwa kumokota mtoto wa kike ambaye inasemekana aliletwa na mawimbi ya bahari, na wenyewe wakawa wanamuita binti kutoka baharini kabla ya kumpatia jina la Brandina. Hawakujua jina lake wala kujua lugha ya huyo binti. Cha zaidi alikuwa akizungumza kwa ishara tu, na hakuna aliyefanikiwa kumuelewa mtoto huyo wa kike, zaidi ya kuwa wanatumia ishara wanazozijua, basi walikuwa wanampa alichokuwa anakihitaji, na kama walikuwa wajui, basi walimwacha achague mwenyewe alichokuwa anakitaka. Baada ya siku kadhaa kupita, waliamua kumpatia jina yule msichana waliyemwokota, na nafasi ya kumpatia jina alipewa Damian. Damian alichukua siku nzima kufikiria jina la kumpatia, na mwisho wa siku akaamua kumuita jina la Brandina, akimaanisha ya kwamba alichukuliwa na bahari na bahari hiyo hiyo ikaamua kumrudisha kwa sura nyingine. Damian akaamua amuite Brandina kwa sababu ya ule upendo wake wa yule rafiki yake aliyefariki miaka 3 iliyopita. Basi tangu siku hiyo ndio akawa anaitwa Brandina mpaka sasa akawa anatumia jina hilo hilo. Damian aliacha kufikiria mawazo hayo na kumtazama Brandina, kisha akawa anarusharusha mawe baharini. Jina langu halisi naitwa nani? Kiukweli siwezi nikajua hilo swali lako, na swali lako linaweza kujibiwa na wewe mwenyewe. Lakini nashindwa kujitambua mimi nani, na bado nafsi yangu haitaki kabisa kuamini kama mimi ni asili ya hapa. Kwani kuna tatizo gani? Kikubwa maisha yako yanaenda na hakuna tabu yoyote ile. Bado nahitaji kujua wapi nilipotoka. Brandina alizungumza huku akiwa anasimama na kutazama bahari iliko. Macho yake alienda mbali hadi kutazama mwisho kabisa wa upeo wake ulipokuwa unaishia. Akawa anaona mawimbi ya bahari yakija kwa kasi na mengine yakija kwa malingo, huku yakiwa yanapiga kelele. Alitazama mbali sana na kuona baadhi ya meli zilizokuwa baharini na kubaki anashangaa shangaa huku usoni akionekana kama mwenye mawazo mengi kichwani. Na imani huko ndiko ulikotokea, na naamini kwamba siku moja utakuja kwenda, japo mimi binafsi sitotaka hiko kitu kitokee. Damian alizungumza huku akiwa anatazama baharini. Hata mimi naamini hilo, lakini kwa nini nilifika hapa? Na ni nini kilitokea nyumbani kabla ya kuwa hapa? Ndio natakiwa kutuliza akili yako ili kusudi upate jibu. Akili yangu haitaki. Inaniambia mwisho wa kufikiri nilipoanza ndo kuishia hapa. Jamani, nadhani hili shindano litakuwa ni la kipekee na la kumtambulisha Mrs. Damian. Ilisikika sauti ya Diana akizungumza huku akiwa anakimbia kimbia kando kando ya bahari, akija walipokuwa wamesimama Brandina na Damian. Brandina alicheka huku akijaribu kuficha huzuni aliyokuwa nayo na kumtazama Diana alivyokuwa akijizungusha ufukweni. Wow, so amazing. Damian alizungumza huku akiwa anamtazama dada yake kwa jinsi alivyokuwa anaingia, huku akiwa anatazama gauni lake. Naamini dunia itaanza kujua staili mpya ya mavazi. Na naamini Diana atakuja kuwa mtu mkubwa sana kupitia mkono wa Brand. Huku akisimama na kumshika mkono Brandina aliyekuwa amesimama huku akimshangaa Diana. Kuna kitu natakiwa kufanya kuhusiana na ile swala. Damian alizungumza huku macho yakiwa kwa Diana. Itapendeza sana kaka. Umewezaje kufanya hivi? Damian alimuuliza Brandina. Hata mimi nashangaa nimewezaje kufanya hivi. Mnajua nawaza nini? Damian aliuliza huku akiwatizama wenzake waliokuwa wanamtazama kwa shauku kubwa kweli kweli. Hapana, hatujui. Wote wakajibu kwa pamoja. Damian, Brandina na Diana lazima tutengeneze kampuni kubwa ya fashion. Huku akiwa kama anafikiria kitu. Yes, good idea bro. Nimepata wazo na mimi. Akimaanisha kwamba wazo zuri sana kaka. Diana alizungumza kwa kirukaruka na kumkumbatia kaka yake. Tunahitajika kuanza sasa. Na kuanzia kwenye hili shindano hili, jina la kampuni yetu litaanza kujulikana. Mna mawazo mazuri sana. Brandina alizungumza huku akiwa anakaa chini na kujikuta moyoni akifurahi. Tutatumia jina gani? Diana aliuliza huku akikaa pembeni ya Brandina. Labda tuite DDB Fashion. Brandina, unasemaje kwa hilo? Diana alimuuliza Brandina huku akiwa anamkumbatia. Mimi najulia wapi hayo mambo? Lolote mtakaloamua ndilo jema kwangu hilo hilo. Okay, DDB Fashion. Itapendeza sana hiyo. Diana, Damian and Brandina. Imekaa vyema hiyo. Diana aliongea huku akiwa anasimama na kumfanya Brandina anyanyuke na kutengeneza duara kwa kushikana mikono. Kuanzia leo tutafanya kazi kwa pamoja kama kampuni moja na tutashirikiana kwa kila jambo.
Na kwa kuanza tu tunaanza na hili shindano. Damian alizungumza huku akiwakumbatia wenzake. Hakika ndoto zangu zinaelekea kutimia kupitia Diana. Sitotaka kuichezea nafasi na kutaka dunia nzima inijue mimi ni nani, na hata kama nikija kufa watu wote ulimwenguni wajue kwamba mimi niliishi. Blandina alizungumza kimoyomoyo huku akiwa bado amekumbatiana na kina Diana. Baada ya mwezi mmoja, hayawi hayawi yakawa na yakakuwa. Siku ya mashindano ilifika na watu wakawa wamejazana ukumbini katika kisiwa cha Mafia. Kwanza lilikuwa ni shindano kubwa na kwa mara ya kwanza lilifanyika kwenye kisiwa cha Mafia, na iliamuliwa kufanyika hapo kwa ajili ya kutangaza utalii na uzuri wa kisiwa cha Mafia. Wanamitindo na warembo mbalimbali walijumuika kwenye hilo shindano. Wabunifu wakubwa kutoka ndani na nje ya nchi walishiriki katika maonesho ya mavazi. Lilikuwa ni shindano kubwa ambalo liliwajumlisha wabunifu wakubwa na wabunifu wachanga. Lengo lao ilikuwa ni kutaka kuwaweka pamoja na kuvumbua wabunifu wachanga watakaokuwa wanatumika siku za baadaye. Shindano lilikuwa la aina yake kwa maana wabunifu wakubwa ndani ya nchi walikuwemo na walishiriki katika hilo shindano. Wakati wanaingia ukumbini wakina Blandina huku wakiwa na mavazi yao kwenye mabegi, tena wakiongozana wote watatu huku wakiwa wamevaa nguo walizokuwa wamebuniwa na Blandina. Damian alivaa suit iliyobuniwa marembo na Blandina na kumfanya aonekane wa tofauti kabisa. Lile gauni lililobuniwa usiku na Blandina ndilo alilokuwa amelivaa Diana na limpendeza kweli kweli. Kama kawaida yake, Blandina alivaa gauni lake alilokuwa amebuni siku ya nyuma, na hata yeye alionekana ni mtu wa kipekee kwa sababu ubunifu wake ulikuwa ni mgeni kwenye macho ya watu. Hakuna ambaye aliwahi kuona ubunifu kama ule na kujikuta wakibaki kuwashangaa wao wanavyoingia ndani ya ukumbi. DDB Company. Mrembo aliyekuwa amekaa mapokezi alizungumza huku akiwa anatafuta jina kwenye kitabu chake cha mahudhurio ya washiriki wa lile shindano. Alitafuta kwa dakika moja na kufanikiwa kuliona jina la hiyo kampuni na kuwatazama wale watu, kisha akachukua vitambulisho na kumkabidhi kila mmoja wao. Damian, Diana na Blandina, huku akiwapatia vile vitambulisho vyenye majina yao. Mnapita mlango ule kushoto, kisha mtakutana na mhudumu wetu, yeye atawaonyesha chumba chenu kwa ajili ya kwenda kuandaa mavazi yenu kabla ya kuja kukaguliwa. Sawa, tunashukuru. Damian alijibu huku akiwa anaongoza kule alikuwa ameelekezwa. Wakati wanaelekea kwenye mlango walioelekezwa, ghafla Blandina alisimama na kutazama majina ya washiriki wa lile shindano yaliyokuwa yamebandikwa kwenye ukuta. Mustafa Snali, Arele Mtura. Akasita na kujikuta moyo wake ukienda kwa kasi baada ya kuyaona majina hayo. Yalikuwa ni majina ya wabunifu hodari nchini, na alikuwa akiyasikia hayo majina na kuona baadhi ya kazi zao kwenye majarida tu na vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini. Alibaki ametumbua macho na mapigo ya moyo wake yakazidi kumwenda kasi. Alipoendelea kutazama majina mengine ndipo presha ilipomzidi. Ni baada ya kukutana na wabunifu wengine kutoka nje ya nchi na wa ndani, lakini wote walikuwa na mitindo hodari. Kilichokuja kumtisha zaidi ni baada ya kukuta lile neno lilikuwa limeandikwa kwenye majina ya wabunifu wachanga watakaoshiriki kwenye hilo tangazo. Alibaki ametulia na mwili wake wote ukawa kama umepigwa na ganzi. Na yote hiyo ni baada ya kukuta wale wabunifu wachanga wote wamejitoa kwenye shindano na kubaki yeye mwenyewe. Kwanza ikabidi aache kutazama ile majina na kukimbia alikokuwa ameelekea wenzake. Kwa bahati mbaya ile anakata kona tu akajikuta na pamiana na Mustafa Sanal, pandikizi la baba, na kuanguka chini. Oh, sorry cutie. Huku akiwa anainama na kumnyanyua. Samahani sana kaka. Usijali mlembo, uko sawa? Ndio, niko sawa. Huku akiachana naye na kwenda alipokuwa amesimama wenzake wakipokea maelekezo kutoka kwa mhudumu. Wakati akiwa anaondoka kuwafuata wenzake huko nyuma, Mustafa alibaki kumtazama Blandina kwa mshangao na kujikuta akivua miwani yake na kutokuamini alichokuwa anakiona. Alishangazwa kwanza na ule ubunifu wa lile vazi alilokuwa amelivaa Blandina, kisha akaja kuchanganyikiwa kwa uzuri sambamba na umbo lake. What is this? This is so amazing. It's the definition of beauty. So fantastic. Akiwa anamaanisha kwamba hiki nini? Hii ni ajabu kweli kweli. Hii ndio maana halisi ya uzuri. Inastajabisha haswa. Mustafa alibaki akijisemea huku akiwa anamshangaa Blandina mpaka alipoishia kwa wenzake. Jamani, tujitoe kwenye mashindano.
huku akiwa anahema na kuwatazama wenzake waliokuwa bado wanapokea maelekezo kutoka kwa mhudumu. Unasemaje wewe? Diana alimuuliza kwa mshangao. Wenzetu wote wachanga wamejitoa, kwani sasa tuendelee kuwepo? Uone kama tutaibika jamani? Acha kuhofia Brandi, kufeli ndo njia pekee ya kujifunza na kuwaeleza watu nini unafanya. Diana alizungumza huku akiwa anamshika mkono na kumtuliza. Hivi unajua kwa nini wenzenu wabunifu wachanga wamejitoa? Yule mhudumu alimuuliza Brandina. Brandina hakujibu, akabaki akimtazama kuashiria kwamba hana jibu. Walimtazama wote watatu na kubaki kujiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Nendeni ndani. Kadri mashindano yatakavyokuwa yakiendelea, basi ndivyo mtakavyokuwa mnaelewa kwa nini wenzenu wamejitoa. Waliachana na yule mhudumu huku akiwa hawaamini walichokuwa nakisikia na kuamua kumbruza Brandina aliyekuwa bado na wasiwasi. Jamani, naombeni mnisikilize, tujitoe tu kwenye mashindano. Brandina, hebu acha uoga wako. Mpaka tumefika hapa basi na uwezo wa kupambana na hawa unaowahofia. Hatuna sababu ya kujitoa kwenye mashindano kama tumeshafika na kuthibitisha uwepo wetu. Damian alizungumza huku akiwa amesimama mbele yake na kushikilia ile begi lililokuwa na nguo zao. Nisikilize Blandina, niamini mimi na umwamini yule unayemwona mbele yako. Huku Diana akimuonyesha taswira yake kwenye kioo kilichokuwa mbele yao. Tulia na utusikilize kwa kitu kisemacho. Sawa mpenzi wangu eh? Damian alimtuliza Blandina aliyetikisa kichwa na kumtazama Damian aliyekuwa amesimama mbele yake. Damian alimsogelea Blandina na kumbusu kwenye midomo yake kisha akamkumbatia huku akimtaka atulize akili yake. Tulia my one and only. Baada ya ile shindano kuna nafasi fulani vitakuwepo. Niamini mimi. Damian alimkatisha Blandina huku akiwa anampapasa mgongoni. Walitulia kwa muda na kisha wakasikia tangazo kwa wabunifu wote wanahitajika wapande jukwani kwa utambulisho zaidi. Kusikia vile tu Blandina tumbo likamunguruma na kujikuta akibanwa na haja. Alianza kuhaa huku na huko kutafuta choo kilipo, na alipokipata alikimbilia ndani na kufunga mlango akiwacha mtu na kaka yake akiwa anamtizama. Ana matatizo gani huyo? Diana alimuuliza kaka yake. Hata sijui. Huku akiwa anatizama chooni alikokuwa ameenda Brandina. Sijui nitaenda kuzungumza nini mimi. Brandina alibaki kijiuliza huku akiwa amejinamia chooni. Kwa bahati nzuri, katika mashindano ya mwaka huu yaliyofanyika hapa kisiwani Mafia yatamtambulisha kwenu mbunifu mpya ambaye kwa mara ya kwanza ataonesha mavazi yake katika jukwaa hili, na si mwingine bali ni Brandina Chako. Mshereheshaji alizungumza huku akitazama kule wanakotokea bunifu. Nyie, mbona hatoki sasa mtu wenu? Mhudumu aliwauliza wakina Diana huku akiwa anagonga mlango. Sorry, kuna tatizo kidogo hivi, tunaomba muda kidogo atakuwa sawa. Mshereheshaji alipelekewa taarifa ya kwamba Brandina amekumbwa na tatizo kidogo, kwa hiyo apewe muda ili ajiandae kuja jukwani. Wakati wabunifu wakubwa ndio wakiwa wanapanda jukwani huku wakiwa na sura zilizojawa na furaha, ikabidi mshereheshaji awatangazie watu kuhusiana na matatizo ya Brandina. Mabibi na mabwana, mtatusamee kidogo, Brandina amepatwa na shida, lakini muda si mrefu atakuja jukwani na atajitambulisha mwenyewe. Na nadhani utambulisho wa kampuni mpya ya ubunifu wa mavazi iitwayo DDB Fashion Company, ambayo ndo kampuni anayotokea Brandina, na wao baadaye tutakuja kuwaona hapa. Kwa kuanzia, utambulisho wetu utaanzia kwa mwanamtindo wetu ndugu Mustafa Sanale. Yalisikika makofi huku Mustafa mwenyewe akisogea mbele ya kipaza sauti apate kuwasalimia watu waliokuwa wamefurika kuja kushuhudia mitindo yao. Brandina, hebu toka basi, mbona kawia? Diana alizungumza kwa kipiga piga mlango wa chooni. Nakuja jamani, bado sijamaliza. Watu wanakusubiria wewe ujue. Nimesema nakuja madam. Diana alirudi na kukaa pembeni ya kaka yake na kubaki wakitazamana na kushindwa kujua afanye nini. Wakati wakiwa wanawaza cha kufanya, mara mlango wa chooni ukafunguliwa na Brandina alitoka akiwa anavujwa na jasho usoni. Vipi, uko sawa kweli? Damian alimuuliza huku akiwa amesimama. Ya, niko sawa. Wahi sasa jukwani. Diana alimuhimiza huku akimfutafuta jasho usoni. Haraka haraka Brandina alitoka huku akiwa ana wenge na kijasho chembamba kikiendelea kumtilika usoni mwake. Ghafla alijikuta ametokea jukwani na kubaki akishangaa baada ya kuona umati uliokuwa mbele yake, huku Bwana Mustafa Sanal akiendelea kuzungumza mbele ya kipaza sauti. Mungu wangu, naomba unitie nguvu nisimame imara. Sasa nitazungumza nini mbele ya umati huu? Huku akitembea kwa uoga akaenda kujipanga walikuwa wamesimama wabunifu wenzake. Wakati akikatisha mbele wenzake kufuata maelekezo ya mshereheshaji, mara umati mzima ulisikika ukitoa sauti za kushangazwa na muonekano wa Brandina.
Na kila mmoja alibaki mdomo wazi akimtazama Brandina. Hata huyo Mustafa mwenyewe alijikuta akiacha kuzungumza na kumtizama. Utasema ndo mara ya kwanza kumuona wakati tayari wameshakutana. Mama yangu, sijui nimetembea vibaya, Brandina alibaki akijiuliza kichwani mwake huku akitembea kwa kuburuza miguu. Kwa bahati mbaya akanaswa na waya uliokuwa umepita juu ya jukwaa na kuanguka chini. Watu wote walipiga kelele za kumshangaa. Haraka haraka wabunifu wenzake wakamwahi na kumsaidia kunyanyuka huku akiwa anampa pole. Asante, asante. Huku akitabasamu kujilazimisha na kwenda kusimama alikokuwa anatakiwa kusimama. Wakati yote yakiwa yanatokea jukwani, kumbe Damian alikuwa akimchungulia nyuma ya pazia na kubaki akihuzunika tu kwa jinsi mpenzi wake alivyohangaika mbele ya watu. Mama yangu, sijui kama leo tutashinda, Damian alijiuliza huku akiwa anarudi chumbani alikokuwa amebakia Diana. Vipi, kwani kuna nini? Hamna kitu, akiwa anakaa chini. Muda uliwadia na zamu ya kuzungumza kwa Brandina ilifika. Alikaribishwa jukwani mbele ya kipaza sauti ili apate kuzungumza jambo lolote. Karibu sana Brandina. Kwanza alifika mbele ya kipaza sauti na kusimama huku macho yake yakiwa kwenye umati uliokuwa mbele yake. Alibaki kushangaa na kushindwa kuzungumza chochote, kwa maana ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kusimama mbele ya umati mkubwa kama ule. Ukumbi mzima kwanza ulitulia ili kupata kumsikiliza Brandina aliyekuwa ametulia tuli akiwatizama. Talk something Brandina. Diana alisikia akiongea akiwa chumbani huku akiwa ameshika kichwa kusubiri kwa hamu atakachokizungumza Brandina. Zilikatika dakika 3 bila ya kuzungumza huku akiwa anashangaa, kumbe kichwani mwake hakuwepo lile eneo, alikuwa akiwaza ya kwake mengine kabisa. Baadaye ndipo alipokuja kushtuliwa na MC na kushikwa bega, na yeye ndipo aliposhtuka na kujichekesha kwa muda. Asanteni sana. Alizungumza hayo maneno mawili kisha akaondoka kwenye kipaza sauti na kuwafanya watu washangae na wengine wakipiga makofi. Hari Remtula alijikuta akipiga makofi huku akicheka kwa furaha baada ya kusikia Brandina amezungumza yale maneno mawili tu. Brandina alimtazama Remtula huku akiwa anarudi kwenye nafasi yake na kutulia. Oh my God. Diana alizungumza huku akiwa amini na kushangazwa na mikono yake ikiwa kichwani. Asante sana Brandina, na huyo ndo mbunifu mchanga kwa mara ya kwanza kabisa ataonyesha mavazi yake kwenye ile jukwaa. Huwaga hapendi kuzungumza sana, kwa hiyo naomba mzoe jamani. Na kitu cha fahari kwake ni kwamba anapanda jukwaa moja na wabunifu wakubwa hapa Tanzania na nje ya nchi kama vile Martin Kadinda, Mustafa Sanali, Ali Lemtula na wengine wengi tu. MC alizungumza ili kuweka mambo sawa. Baada ya utambulisho wa wabunifu wote waliruhusiwa kurudi vyumbani mwao tayari kwa maonesho, na Brandina alirejea chumbani, na ile anafika tu chumbani alijikuta akipigwa butwaa baada ya kuta gauni ambalo litakiwa likaoneshwa jukwaani likiwa limechanika. Kwanza kila mmoja mle ndani alikuwa anashangaa baada ya kuliona lile gauni limechanika. Imekuwaje tena? Brandina aliuliza kwa mshangao na kuliwa ile gauni. Wakati najaribu kuitoa kwenye begi nikalivuta na ndio maana likachanika. Diana alizungumza huku akiwa anamtazama Brandina kwa mshangao, utazani siye aliyefanya lile jambo. Sasa tutafanyaje? Damian aliuliza huku akiwa anawatizama wenzake. Halafu ndio vazi la pili kuoneshwa sasa. Brandina alizungumza huku akiwa anawaza cha kufanya. Hiyo ni mbaya sana. Diana alizungumza huku akiwa anakaa chini na kushika kichwa chake. Ila msijali, najua cha kufanya. Huku akisimama na kumpatia Diana nguo ya kuvaa kwa ajili ya onesho la kwanza. Mzunguko wa kwanza kuonesha mavazi ulipita na Diana akawa anarudi chumbani akisindikizwa na kaka yake huku akiwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Kwa sababu Diana anatakiwa kurudi jukwani wa kwanza na vazi analotakiwa kupanda nalo ndilo lilikuwa limechanika. Walikuwa wamemwacha Brandina akirekebisha. Wasiwasi wao ulikuwa je, Brandina atakuwa ameshamaliza kurekebisha ndani ya muda mfupi aliomwacha? Walisukuma mlango kivivu huku akiwa wamechoka, wakijua sasa kweli wanaenda kuomboka. Kwanza walimkuta Brandina akiwa ameinama na akiwa amesinzia. Na yote hayo ni kutokana na kufanya kazi usiku kucha bila kupumzika. Mtu na kaka yake walipomwona Brandina katika hali ile, kwanza walimtazama na kubaki akijiuliza watafanya nini sasa kama mbunifu mwenyewe amelala, na je nguo itakuwa imesharekebishwa? Brandina, Diana aliita akimkimbilia. Nini? Akiwa anakurupuka kutoka usingizini. Vipi, umeshamaliza? Kumaliza nini? Hilo ndo jibu lililowafanya mtu na kaka yake watazamane huku akiwa wameishiwa nguvu kabisa na kujua sasa kazi yao imekwama kweli kweli. Tulikuacha tunarekebisha ile nguo unayotakiwa kupanda nayo jukwani. Ina maana ulala tena?
Diana aliuliza kwa mshangao uliochanganyika na huzuni. Wakabaki wote watatu wakimshangaa na kujiuliza maswali mengi kichwani na kujikuta kama wanalaumiana kila mmoja. Ah, tayari nisharekebisha. Huku akikunjua ile nguo aliyokuwa ameshika mkononi. Haraka haraka Diana alikamata na kuanza kuivaa, lakini kila alipokuwa anaendelea kuivaa aligundua kwamba imebadilika sana na kuwa na mtindo tofauti kabisa na mwanzo. Yaani Blandina alikuwa ameshabuni mtindo mwingine kabisa ndani ya ule muda mfupi tu. Nguo ilikuwa inaonekana kuchanika vile vile, lakini ilikuwa imebanwa na vipini sambamba na kufungwa fungwa kwenye nyuzi za kila sehemu nyingine zilizokuwa zinaonekana kuchanika na kuwa kama mtindo fulani hivi, tena wa kuvutia kweli kweli. Kwa kuwa lilikuwa ni vazi la jioni, basi lilionekana liko vyema. Alipolivaa tu Diana na kukaa mwilini mwake, kila mmoja wao akabaki kuyatoa macho hatari. Sio Diana, Damian wala Blandina mwenyewe. Kila mmoja alibaki akilishangaa kwa maana hawakutarajia kama kingeweza kutokea kitu kama kile. You are so genius, Blandina. Damian alijikuta akizungumza huku akimkumbatia kwa furaha. Time is out. Unatakiwa jukwani. Blandina alijikuta akimshtua Diana na kumfanya aanze kutoka mbio mbio huku nyuma yake akifuatiwa na kaka yake. Oh, asante Mungu kwa kila kitu. Niliamua kufanya kwa kulipua ili nilale, kumbe ndo kinatokea kitu kizuri zaidi. Blandina alijisemea kwa kikaa chini na kuanza kukagua vazi linalofuata. Baada ya kila mbunifu kuonesha mavazi yake, sasa ukawa muda wa kutangazwa washindi wa shindano. Na kila mmoja alikuwa tumbo joto, hata wale wabunifu wazoefu. Na wao kila mmoja alikuwa anahema kwa presha, kwa maana waliona ushindano ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Mungu sio Athumani wala Abdalla Juma. Hatimaye Blandina akaibuka kuwa mshindi wa tatu nyuma ya Mustafa Sanale na Ali Lemtula. Kwanza hakuna aliyeamini kwa upande wao, yani DDB Fashion Company, walijikuta wote wakichanganyikiwa baada ya kutajwa ya kwamba wao ndio washindi wa tatu kwenye hilo shindano. Lakini licha ya kampuni yao kushinda nafasi ya tatu kwa kupitia mbunifu wao Bibi Blandina, Diana yeye akawa ni mshindi wa kwanza kwa mamodo wote waliopanda jukwani kuonesha mavazi yao. Sasa ikawa ni ushindi jumlisha ushindi kwao. Blandina alibaki akilia kwa furaha, na hata alipoitwa kwenda kuzungumza mbele alishindwa na kubaki akiwatizama watu waliokuwa mbele yake. Picha zilianza kupigwa na waandishi wa habari. Sasa habari za kuhusu mwanamtindo mpya ama mbunifu mpya wa mavazi kutoka nchini Tanzania apatikana. Kilichokuwa kinawashangaza wengi je, ubunifu wa Blandina ni ile hali ya upekee wa mavazi yake. Yaani mavazi yake yalikuwa yakionekana kama mapya kwenye mboni za watu, na hata mtindo wake ulikuwa sio wa gharama kubwa sana, lakini ulikuwa unastajabisha kweli kweli. Magic Fashion, alisikika Mustafa Sanali akizungumza huku akiwa anatabasamu na kumpatia mkono Blandina. Asante sana, akiwa anafutafuta machozi yake. This is my business card. Alimpatia kisha akaondoka zake na kumwacha Blandina akiendelea kupokea hongera kutoka wabunifu pamoja na wadau wengine. Wabunifu wengine waliendelea kumpongeza mwanadada Blandina na Diana kwa kuibuka kuwa mshindi kwenye ile shindano. Na baada ya muda kidogo kupita, hatimaye washindi walikabidhiwa zawadi zao, na mwanadada Blandina na Diana walipewa zawadi kisha wakaingia kwenye gari yao na kurudi nyumbani kwao. Kwa kuwa ulikuwa ni usiku sana, walipofika nyumbani hawakuwa na mambo mengi ya kufanya zaidi kila mmoja kuingia chumbani kwake na kwenda kulala. Wote walikuwa na usingizi wa kiwango kikubwa, na ndio maana hawakutaka kuendelea kuzungumza wala kufanya mambo mengine. Hakika sasa naanza kuona ndoto yangu ikienda kutimia, Blandina alijisemea huku akiwa anajitazama kwenye kioo na kubaki akitabasamu. Alibaki kujitazama na kuwaza mambo yake kichwani, na kubwa zaidi alikuwa akiwaza juu ya ubunifu wake uliokuwa unashangiliwa sana na watu waliokuwa wamekwenda kushuhudia ile shindano. Na kila muda alikuwa akihisi zile kelele za wale mashabiki na kuona kama watu wengi wakiwa mbele yake. Ile taswira ya waandishi wa habari waliokuwa wakimhoji ilikuwa ikimjia mara kwa mara kichwani mwake na kujikuta akitabasamu huku akiwa kama anataka kuzungumza jambo. Nitakuja kuzungumza na ninyi mpaka siku nitakapopata kujua asili yangu. Nikijua kwamba nimetokea wapi ndipo nitakapozungumza na ninyi, Blandina alijisemea akiwaza na kuona kama anazungumza na wale waandishi wa habari. Na mwisho wa siku aliamua kulala kwa maana alihisi kama kichwa kilikuwa kinamuuma na alihitaji kupumzika. Alijikuta tu amekaa kitandani na kupitiwa na usingizi huku asijue kabisa Kilikuwa kinaendelea nini kwa muda ule? Asubuhi na mapema Mrs. Chako aliamka na kushuka hadi verandani. Kisha alikamata remote na kuwasha runinga ili apate kujua kilichojiri na kinachojiri ulimwenguni. Ile anawasha tu uso kwa uso alikutana na picha Brandina, na kwa bahati nzuri ama mbaya kwake ilikuwa ni muda wa habari za michezo na burudani. Na habari ilionekana kushika vyombo vingi vya habari ilikuwa ni juu ya ubunifu mwanadada Brandina na ushindi wake wa kushika nafasi ya tatu. Kwanza mwanamama wa watu hakuamini kabisa alipokuwa anaiona sura ya Brandina. Taratibu alijikuta ikaa chini kwa mdomo wake ukiwa wazi kama mtu aliyelala usingizi mzito baada ya kufanya kazi ngumu. Hakuamini kabisa kama yule aliyekuwa akimuona mbele ya macho yake ni Brandina, ama wale waandishi wa habari walikuwa wamekosea. Habari kubwa juu ya ubunifu wake na kuwa mwanamtindo ama mbunifu aliyeweza kutokea kwenye karne ya 21, mwenye ujuzi na ubunifu usiopitwa na wakati. Wenyewe waliuita ubunifu kama ubunifu wa maajabu ama wa kichawi, na Mustafa Asanali yeye akauita Magic Fashion. Magic Fashion? Mrs. Chako alibaki akijiuliza kwa mshangao huku macho yake yakiwa kwenye runinga. Idiots, watakuwa na matatizo tu hawa watu, sio bure. Alizungumza hivyo na ghafla ikaonekana picha ikionyesha Diana na Damian na Brandina wakiwa pamoja wakipiga picha mbele ya waandishi wa habari. Ina maana watoto ndio waliomfanya huyu mbwa kuwa pale? Haiwezekani hata kidogo. Lazima aondoke hapa. Huku akizima runinga na kurudi chumbani kwake. Wewe vipi tena? Mbona kama kuna kitu kimekuchukiza asubuhi asubuhi? Mr. Chako alimuuliza mke wake huku anamshangaa alivyokuwa anapanda ngazi kwa fujo, huku sura yake amekunja kama kalambishwa ukwaju ama amelazimishwa kunywa double punch. Hebu niache na wewe. Utakufa kabla ya siku yako mke wangu. Labda uniue wewe, idiot. Huku akiingia chumbani kwao. Brandina, Brandina. Alisikika Safi akimwita Brandina huku akisukuma mlango wa kuingilia chumbani kwake. Safi aliingia chumbani kwa Brandina huku akipiga kelele kama mwenda wazimu. Wewe una matatizo gani? Brandina alimuuliza Safi huku akiwa anakurupuka kutoka usingizini na uso wake ukionyesha kabisa bado ana usingizi, huku akirukia kitandani na kumkumbatia rafiki yake. Kitu gani? Kila gazeti lina sura yako. Yaani asubuhi ya leo watu wote wanaitazama sura yako wewe. Wewe unataka kusema ina maana mama na yeye atakuwa ameona? Ndiyo, nimeona sura yako kwenye gazeti aliloletea baba na yule muuza magazeti. Mungu wangu, hebu nyanyuka hapa. Huku akimsukuma na kusimama hadi kwenda kwenye kioo. Acha uoga wako, umefanya jambo kubwa. Na nikwambia na uoga. Unaonekana tu usoni. Hebu twende jikoni. Ukafanya nini na wakati wewe sasa hivi ni mtu mkubwa bwana? We, hebu kaa kimya na sitaki kusikia ukizungumzia hayo mambo. Kwa nini sasa? Nimesema ukae kimya. Huku akimvuta Safia na kutoka naye nje. Ile wanatoka tu nje, ghafla uso kwa uso alikutana na Mrs. Chako, na yeye akiwa amekuja wangu wangu huku akiwa na hasira kweli kweli. Aliwasimamisha huku akiwa anamtazama Brandina kwa sura ya hasira. Je, nini ambacho mama huyu mwenye roho ya nyongo atakachomfanya mwanamke huyu baada ya kufanya yale mambo makubwa? Nadhani wewe unaweza kuwa unawazia tu atamfanya kitu gani. Lakini Brandina atafikia wapi na kipaji chake alichoweza kukionesha? Na je, hizi mbinu anazitoa wapi? Kikubwa zaidi, asili yake ni wapi? Inasemekana kwamba alikuwa anatokea milimani ambao kulikuwa na sanamu kubwa. Anaweza kuwa sio binadamu wa kawaida, lakini kama sio binadamu wa kawaida au ni binadamu wa kawaida, katoka katika jamii gani? Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi hii, Wangu Mmoja na wa Pekee Yake, My One and Only, mtunzi akiwa ni Amani Kigoye na msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu, na tuwe pamoja mpaka sehemu ya mwisho kabisa, itakuwa ni sehemu ya 10. Tukutane katika sehemu ijayo.